Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kwa siku ya leo Mungu ameweza kutufungulia. Naomba next week mwache watoto wakuje mapema, leo wamekuja kuchelewa. Tuko na wimbo na memory verse. Karibuni.
I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. I will make you fishers of men if you follow me. If you follow me, if you follow me, I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. I will make you fishers of men if you follow me. Nitawafanya wavuvi wa watu, wavuvi wa watu, wavuvi wa watu. Nitawafanya wavuvi wa watu mkinifuata. Mkinifuata, mkinifuata. Nitawafanya wavuvi wa watu mkinifuata.
Marko Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 17 inasema, Yesu akawaambia, njooni kwake nitawafanya mvuvi wa watu. Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of John 3:16. It says, For God so loved the world that he gave his only begotten Son. Whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Jeremiah chapter 21 verse 11. It says, For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you but not to harm you. Plans to give you hope and a better future.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Exodus chapter 20 verse 7. It says, Do not use my name for evil purpose, for I, the Lord your God, will punish anyone who misuses my name. Thank you.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Psalms 23 verse 1. It says, The Lord is my shepherd, I shall not want. Asanteni.
Wazazi tunyoshe mkono tukaweze kuombea watoto wetu. Hata kama una mtoto nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Maana watoto ni baraka na hili ndilo kanisa la kesho. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru asubuhi ya leo. Nasema ni asante kwa ajili ya wema wako, nasema asante kwa ajili Bwana ya baraka za watoto hao. Tazama Bwana, umewalinda, umewatunza na hata Bwana wameingia katika nyumba yako. Ni kwa ajili Bwana ya kutaka kujua neno lako na kupokea mapokeo ya Ukristo, e Bwana. Ndiposa Bwana tunaendelea kuwafundisha katika umri huu walio nao, maana hao ndio kanisa la kesho, e Bwana. Nami ninawaweka mikononi mwako Baba, nikiomba Bwana katika utoto wao wana mahitaji yao, e Bwana, wabariki watoto hao iwapo wanapitia vipindi vigumu kutokana na familia zile wanazokaa wanapotoka na kuishi, basi Bwana Kumbuka wazazi wake ukawabariki, ili watoto hao wakapate lisho bora, wakapate nguo za kuvaa, wakapate school fees Bwana, wakapate mahitaji yao yote, maana vitu vyote ni vyako, na hawa Bwana uliwaumba kwa mfano wako. Roho za kuwatesa kupitia kwa hali zisizoeleweka katika maisha yao haitakuwa ni sehemu yao, e Bwana. Kila mtoto Bwana wako na maono yao. Wengine wanatamani kubarikiwa wanapokuwa watu wakubwa, wakaweze kuwa mapilot, wakaweze kuwa madrivers, wakaweze Bwana kuwa hata walimu, wakaweze kuwa wainjilisti, wakawe mapadri Bwana, wengine wakawe mabishop, wengine Bwana wakawe Bwana ni masailors, wanapeleka meli kule baharini, wengine Bwana wakawe ni watu ambao wanatibu mili ya watu, wengine wanakuwa ni madaktari kwa ajili ya akili zetu, wengine Bwana watakuwa ni wakulima, wengine watakuwa ni wa kuvua samaki na kuvua roho za watu pia, wainjilisti. Nami Bwana ninatamka baraka juu yao Bwana, kila ndoto ya mtoto Bwana katika maisha yao, e Bwana ukapate kuwabariki maono ambayo uliwapatia na destiny zao Bwana, wakapate kubarikiwa. Wakumbuke e Bwana watoto hao katika jina la Yesu, maana hili ndilo kanisa lako e Bwana. Bwana, mikononi mwako ninawaweka, simama nao kwa ajili ya maisha yao, wasipungukiwe na kitu, bali Bwana ukasimame nao. Roho za magonjwa, roho za kuwalemaza kiakili, Bwana ulituahidia ya kwamba watoto wetu hawatakuwa mikia, bali Bwana watakuwa vichwa katika maisha yao. Wacha Bwana vile wanavyosoma walio katika umri, na watoto wetu wote walio katika shule hii Bwana, tukakuone Bwana ukisimama, ukifungua ufahamu wao, ukiwatakasa na kuwainua na kuwasimamisha mahali palipo na nafasi nzuri. Bwana, tumeomba kwa imani, tenda kwa ajili ya watoto hao, nasi kama kanisa tunawabarikisha mikononi mwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Youth, kama youth wako, sing. Youth wako, sing. We are serving the living God. We are serving the living God. We are serving the living God. Hallelujah, Jesus come. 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 Naona amekuja na mama vitu wenyewe.
Soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When through the road and forest glades I wander, and hear the birds sing sweetly in the tree. When I look down from lofty mountain grandeur, and hear the brook and feel the gentle breeze, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God his Son was sparing, sent him to die, I start and take it in. That on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shouts of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then shall I bow in humble adoration and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art.
Another one. Eh? Next one. Praise the Lord. Wamama, wakina mama wa leo. Watakuja. Wakina mama wa leo, mtafuteni Bwana. Wakina mama wa leo, watafuteni Bwana. Yeye anapatikana, yeye anapatikana, yeye anapatikana, mtafuteni Bwana. Wakitoka tu wapishana na wababa, wapishana na men.
Sisi hata hatujui ndio shida.
Sio baba peke yake. Men. Men. Yo. Yo. Men, all men. Taimba 287. 287. Peter kuja. Wewe ni youth eh? Au ni mdogo? Ah, okay, sawa, okay. Bwana Yesu
Yesu atakuja. Vumilia, vumilia, omba ukiwa na haja. Vumilia, vumilia, mbinguni Mungu aliko. Mwamini Mwokozi wako, nawe utafika huko. Vumilia, vumilia, ikikucheka dunia. Vumilia, vumilia, mwovu hatakuvizia. Vumilia, vumilia, hataweza kukushinda. Bwana Yesu akulinda, roho yako akupenda. Vumilia, vumilia, na ukiwa hatarini. Vumilia, vumilia, dhiki nyingi duniani. Vumilia, vumilia, yatupasa kuyakuta majaribu na matata, na Bwana hakutuficha. Vumilia, vumilia, adui wakikutana. Vumilia, vumilia, na ndugu wakikutana. Vumilia, vumilia, zote zote zitakwisha, nguvu zote za kutisha, Mungu chini atashusha. Vumilia, vumilia, moyoni mna majonzi. Vumilia, vumilia, ndiyo bonde ya machozi. Vumilia, vumilia, ima tutaandamana kwetu mbinguni na Bwana, tena hatutaachana. Vumilia, vumilia.
Praise and worship. Tena kubemwe.
Washangaza, nasema washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya Mataifa mbalimbali nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza ushindi wake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Wajaluo waimbe wakimsifu Bwana, waimbe wakimsifu Bwana, Wataita waimbe wakimsifu Bwana, Wataita waimbe wakimsifu Bwana, Wagiriama waimbe wakimsifu Bwana, Wagiriama waimbe wakimsifu Bwana, sisi sote tuimbe wakimsifu Bwana, sisi sote tuimbe wakimsifu Bwana. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamrukia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamrukia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamchezea Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Ameniona, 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 ametuona, ameniona.
Kushukuru, tunakuinua kwa maana Bwana wewe unaweza. Tunajileta mikononi mwako masaa na majira ya mfalme, wacha Mungu kashuke Bwana mahali hapa. Sema na mioyo yetu, sema na kanisa lako, kwa maana Bwana wewe unaweza. Uinuliwe na utukuzwe mfalme, maana hakuna kama wewe. Bwana, tumejileta mikononi mwako, tunakuhitaji Bwana mfalme. Tazama Bwana, tunakuhitaji Mungu. Shuka Bwana mahali hapa, tunakuhitaji Masiha. Tazama mfalme, tunazidi kulinua jina lako, maana ni jina linalopita juu ya majina yote. Mfalme, onekana Bwana ukitenda makuu ya ajabu Bwana. Fungua mioyo yetu, fungua roho zetu Bwana. Tunakuhitaji, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Bwana mahali hapa. Tembea Bwana mahali hapa mfalme. Unapowazuru wengine Bwana, tuwaomba Bwana usitupite. Baba, tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana. Sema Bwana na roho za watu wako. Asante mfalme wa wafalme, Mungu naishi na kutawala. Wacha Bwana ukatembee mahali hapa. Tembea Bwana kwa kila mmoja wetu. Achilia moto wako Yesu, moto wa Roho Mtakatifu Bwana ukashuke, moto wako Yesu ukashuke, moto wako Yesu ukashuke, moto wako Yesu ukashuke, moto wako Yesu ukashuke. Asante, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Mfalme. Wacha Bwana ukashuke, sema na mioyo yetu, sema na roho zetu.
Tuamini na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema ni asante kwa mchana wa leo.
Ya Yesu Mfalme.
Asante Mungu wa mbinguni kwa kutuleta mahali hapa. Tazama, tumeingia hekaluni mwako tukiwa na mizigo mizito. Nenda Bwana ukatupumzishe, maana ulisema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nenda Bwana ukakutane na mahitaji ya kila mmoja aliyoingia hapa, mahitaji ya sirini, ya kiroho na hata mahitaji yetu ya kila siku. Bwana, hatuna lolote ila ni kukushukuru Bwana. Nenda Mungu wa mbinguni ukatubariki mchana leo. Nenda Bwana Mungu wa mbinguni ukapate kutuinua, maana peke yetu sisi hatuwezi. Tunakuhitaji katika maisha yetu, tunakuhitaji katika maisha ya watoto wetu, tunakuhitaji hata kwa kazi zetu, tunakuhitaji mahali hapa Bwana. Nenda ukatamalaki katika mtaa huu wa Kwa Punda. Nenda Bwana ukazingire kanisa lako na kuta za moto kutoka mbinguni. Nenda Bwana ukanene na mioyo ya watu, hata mnenaji wetu wa leo anaponena, Mungu wa mbinguni tunamweka mikononi mwako. Wacha Roho wako akamhudumie, wacha Roho wako Mtakatifu akapate kumwongoza katika kila jambo, maana peke yetu sisi hatutaweza. Ndiposa tunakuhitaji Bwana, uwepo wako tunauhitaji mahali hapa. Nenda Bwana ukapate kusimama na project zote za kanisa mahali hapa. Simama na walimu wa shule hii, simama na wahudumu, simama hata na mchungaji wetu Bwana. Mungu wa mbinguni, nenda ukapate kutuinua, nenda ukapate kutuongoza, maana peke yetu hatutaweza. Tunakuhitaji kila wakati Bwana, tunapokuita ukapate kutuika, maana ulisema katika Yeremia 33 verse 3, niteni nami nitaitika, nami nitaonyesha mambo makubwa magumu msiyajua. Mchana leo Bwana unatuhimizia tusifadhaike mioyoni mwetu, tule nini, tuvae nini, tutazame ndege wa angani, hawapandi wala wavuni, lakini Mungu wa mbinguni unawalisha. Kutana na mioyo Bwana ambazo zimeingia kanisani wakiwa wachovu, wakiwa wagonjwa, wakiwa Bwana wanatumaini katika maisha yao. Nenda Bwana ukawape tumaini la moyo wao. Nenda Bwana ukaongoze katika kila jambo, hata tunapoanza wiki ya kesho ikawe ni wiki ya baraka katika maisha yetu. Hata watoto wetu tunazidi kuwainua mikononi mwako. Ni kanisa la kesho Bwana, tunazidi kuwainua na kukabidhi mikononi mwako. Wanapotoka machoni petu Bwana, kila siku asubuhi wakienda shuleni, tunawaweka mikononi mwako. Nenda Bwana ukawahudumie. Ulisema hawatakuwa mkia bali watakuwa kichwa. Walinde Bwana katika masomo yao na hata katika mahitaji yao, ukapate kukutana nao. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini.